Mzee Gonga. Mzee Gonga. Mzee Gonga.
Halo. Okay. Oh, kijana.
Naam baba.
Oh, Steve.
Naam, shikamoo.
Marhaba, ndio wewe? Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante za hapa.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Karibu sana.
Asante baba.
Karibu sana. Ngoja nikuletee kiti.
Haya.
Karibu sana. Karibu sana. Karibu kijana, karibu.
Ya, asante, asante mzee.
Karibu sana kijana. Karibu sana kijana.
Asante mzee.
Karibu sana.
Asante, habari za hapa?
Za hapa ni nzuri tu. Karibu sana. Mbona unaonekana kama mtu ambaye ulikuwa katika hali ya fosi sana na ni mtu ambaye kama hauko sawa.
Kiukweli nina tatizo kidogo mzee.
Karibu.
Asante. Nyumba yangu. Nyumba yangu inataka kushindana na mimi.
Ina nini nyumba yako?
Tangu nilivyonunua ile nyumba mzee, kulikuwa hakuna tatizo lolote. Lakini hivi karibuni, yani ile nyumba imeanza kuniletea mauzauza. Yani inashindana na mimi.
Kutoka umeinunua hii nyumba mpaka sasa hivi, kuna jambo lolote ambalo ulilifanya?
Hapana. Sijawahi kufanya kitu chochote huko ndani. Na haya mambo hayakuwepo huko hapo nyuma kidogo, lakini hivi karibuni, yani mpaka sasa hivi hapa, kilichonitokea ni hicho hicho. Ndio maana leo niko hapa.
Kijana, haya majumba haya unavyoyaona, majumba haya yana mambo mengi. Huwezi kujua aliyonunua na akakuuzia wewe alifanya nini ama aliacha kitu gani katika hii nyumba. Majumba haya unavyoyaona.
Samahani kidogo.
Sawa, pokea simu.
Hello mke wangu.
Karibu.
Asante. Mbona upo katika hali hii?
Oh, sawa, kuna sehemu mara moja nipo. Yeah, kuna sehemu nipo mara moja, sitochelewa kurudi. Narudi muda si mrefu. Haya. Ni mke wangu.
Kijana, haya majumba unavyoyaona, huwezi kujua aliyokuwa katoka na akakuuzia wewe alifanya nini ama aliacha kitu gani cha kufanya. Fanya mpango ili uweze kuimiliki nyumba yako, uweze kumiliki mji wako. Mauzauza yatapotea.
Na ndio maana nimekutafuta wewe. Sababu nilikaa nikafikiria, nikawaza, nikawazua, nikasema nimfuate mzee Gonga kwa sababu ndo mzee pekee mwenye busara hapa.
Karibu sana.
Asante. Kwa hiyo haya mauzauza yataisha.
Sawa, nenda kafanya hivi.
Shida ni mume wangu. Yaani mume wangu ameondoka hapa, ameniachia sitofahamu. Amekuwa kama mtu aliyochanganyikiwa, kama mtu anaogopa kitu, amekimbia kafungua geti. Kaondoka zake. Sielewi kaelekea wapi kakaangu.
Ina maana ametoka akiwa anakimbia.
Ndio.
Umempigia simu?
Sijampigia.
Hebu mpigie simu.
Inaita.
Kwani mke wangu mimi si nishakwambia kuna sehemu nipo nakuja mara moja, kwani tatizo nini? Mimi na wewe tumeongea sasa hivi muda si mrefu hapa.
Nimekupigia simu. Hapana mume wangu. Mimi ndo kwanza nakupigia simu sasa hivi.
Nimekwambia kuna sehemu nipo nakuja muda si mrefu. Simu za nini tena mama?
Uko wapi?
Sitaki ujinga wa namna hiyo bana.
Halo? Halo?
Vipi?
Amekata simu.
Amekata?
Ndio.
Amekwambia lakini yuko wapi?
Ile namuuliza tu, amekata simu.
Sawa, basi wewe relax. Inawezekana kuna mambo tu mengi ambayo ya kikazi yamemchanganya na atarudi. Na kwa vile hayupo, basi naomba mimi niende. Sawa?
Sawa.
Atarudi. Ila usio katika hali hiyo. Sawa? Mimi ngoja nitoke. Lakini usio katika hali hiyo.
Sawa.
Kuwa na amani. Sawa?
Okay, samahani mzee wangu aisee.
Nimekusamehe. Wewe nenda, nenda kafanya nilivyokueleza na matatizo yatakuondokea.
Asante sana, nashukuru kwa busara zako.
Asante sana.
Nitajaribu kufanya hivyo.
Wewe nenda kafanya hivyo.
Mauzauza yataisha kabisa.
Yataisha. Haya, shida hakuna.
Asante mzee wangu.
Asante sana. Karibu sana bwana. Karibu sana.
Mzee Gonga.
Karibu sana.
Yaani ndugu yangu wewe, sijui hata uambiweje. Unajua haya matatizo yote yanayotokea sasa hivi, msababishaji wewe. Wewe niangalie tu, kwa sababu nisingesema hivyo Milanzi hakuwa anajua chochote. Lakini wewe sasa ndugu yangu umembeba Milanzi ukaenda naye sijui mpaka kwa kuhani huko. Mlichokifanya huko mimi sijui. Haya leo angalia kinavyotokea hapa mtaani.
Lakini dada, Milanzi ni rafiki yangu. Na sio rafiki tu, ni kama ndugu sasa. Tazama dada yake amefariki, jamaa ghafla akafanikiwa. Yaani una macho lakini unashindwa kuliona hilo pia. Kwa nini uko hivyo dadangu? Nani amsaidie?
Subiri. Sasa kufanikiwa kwa yule mtu, wewe kuna kuhusu nini ndugu yangu? Eh? Ndugu yangu, mambo mengine achana nayo, wewe hayakuhusu. Kwa sababu unavozidi kuanza kuyachimba chimba mambo ya watu, yatakuja kukukuta. Fikiria mimi na tuko wawili tu. Yeje akukute kakaangu, tutakuwa wapi mimi? Utaniacha kwenye hali gani?
Lakini dada, Milanzi ni kama ndugu sasa. Nani amsaidie? Mimi sijafurahia kitu kilichotokea. Mumeo yule sister amefariki ghafla tu, ana mafanikio, ana majumba, ana magari. Yaani dada, una macho umeshindwa kuliona hata hilo.
Mimi sijakukataza urafiki wenu, lakini kuna vitu vingine hivi vya ndani achana navyo ndugu yangu. Tuko wawili tu, mbona unakuwa mbishi wewe?
Wewe acha.
Achana navyo. Havikuhusu.
Wangu. Hivi unaweza kuniambia kwa nini umenikatia simu?
Mke wangu, umenipigia simu nikakwambia niko kwa jirani, nitarudi muda si mrefu. Sekunde mbili nyingi ukapiga tena. Huoni kama hayo ni matumizi mabovu ya muda?
Hivi mimi nimepiga simu mara moja tu, sijapiga simu mara mbili. Ile simu nilokupigia kwangu ndio ya kwanza kwako, ila kwa ujeuri na dharau zako ukaamua kunikatia simu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi ni taila? Sina akili timamu kwamba nashindwa kujua namba ya mke wangu, nashindwa kutambua jina la mke wangu. Umepiga simu, nimekwambia mke wangu kuna sehemu nipo, sitochelewa kurudi. Ndani ya sekunde mbili unapiga tena simu mke wangu. Hebu sikiliza. Unajua wewe ni mrembo sana mke.
Don't touch me.
Okay. Labda niseme kwamba hupendezi ukikasirika. Sura yako inakuwa mbaya wakati wewe una sura nzuri kama malaika. Au nikuimbie basi? Umezaliwa wewe ni mrembo, hakuna binti ambaye amekufikia. Umeumbwa freshi, umejenga nyuma, nikuonapo mwenzio napata pressure. Midomo yako imejenga love, ukinibusu kweli mimi na wewe seka. Kwa Mungu mimi na wewe seka ukinibusu. Pasi kukasirika mke wangu. Upendezi ukiwa hivyo, Ukikasirika upendezi, unapendeza ukiwa unatabasamu. Naji. Naji.
Ndugu yangu Milanzi, yaani kama ni safari tayari tumeshaanza kupiga hatua, na kama gari tayari tumeshawasha injini. Katika jambo lako hili inabidi kuwa na subira, kwa sababu pana mambo mengi sana yatajitokeza, lakini tunahitaji kufuatilia kiutaratibu. Nafikiri kila kitu kitakaa sawa.
Bwana Kuhani, mimi kwanza nishukuru. Na kwa jinsi tunavyoendelea na hili zoezi, bila shaka tutafanikiwa.
Mimi pia nina imani katika hilo. Kikubwa tu tuwe na subira, kila kitu kitakaa sawa.
Basi mimi ngoja nikuache.
Kila la heri.
Asante.
Hodi.
Karibu.
Za saizi dada.
Nzuri. Karibu.
Bila shaka hapa kwa Steve eti?
Ndiyo, ni kwa Steve. Karibu. Karibu ukae.
TV kubwa kama nyumba. Hii.
Nikusaidie nini?
Wala sijahitaji msaada kutoka kwako. Mimi ndio nimekuja kukusaidia wewe.
Wewe. Kunisaidia mimi? Kunisaidia nini?
Tuanzie hapo hapo. Mimi namjua vizuri sana Steve kuliko unavyomjua wewe. Mimi ni mama yake mdogo na mke wake wa kwanza. Yaani Steve alimuoa mtoto wetu sisi kabla hajawa na wewe.
Nakusikiliza.
Hapo hapo endelea kunisikiliza kwa makini. Hivyo basi, mimi namjua Steve vizuri sana kuliko wewe. Na hapo awali alipokuwa anaishi na mtoto wetu, alikuwa na maisha mabaya. Unajua maisha mabaya? Alikuwa na ziki na ziki, yani alikuwa na njaa. Yeye Steve kupata mlo mmoja tu kwake ilikuwa ni shida. Lakini sasa cha ajabu na cha kushangaza, alipofariki tu mke wake.
Subiri kwanza mama. Ina haja gani mimi kunieleza maisha ya nyuma mume wangu?
Aha. Kuna haja ya kukueleza kwa sababu nakuonea huruma. Nakuonea huruma. Na ndicho kilichonileta hapa. Baada ya mtoto wetu kufariki tu, Steve akatajirika. Na familia yetu mpaka leo hatujui chanzo cha kuuawa mtoto wetu. Na kwa nini yeye atajirike Steve baada ya kufa sisi mtoto wetu? Yaani mtoto wa dada yangu afariki, alafu yeye ndo atajirike. Wewe uoni hapo? Na ndio maana nimekuhurumia, nimekuja kukuambia. Sasa mwenzio akinyolewa nywele, na wewe tia maji nywele zako.